Ndugu msikilizaji, utakuwa mgeni wa nani mara tu baada ya maisha haya? Kuna vifo aina tatu. Wengi wao ufahamu umegota kwenye kifo kimoja, na kifo hicho ni kifo cha kimwili. Naomba nitoe mafafanuzi ya aina tatu za vifo. Kifo cha kwanza ni kifo cha kimwili. Kifo cha kimwili ni aina ya kifo ambacho mtu hutokwa na roho, mtu kutokwa na uhai na kubaki mfu. Hicho kinaitwa kifo cha kimwili. Na watu ambao tumekuwa tukiwazika hao mara nyingi wanakuwa wamekufa kifo cha kimwili. Kwa mujibu wa Biblia kuna kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni aina ya kifo ambacho mtu anakuwa anaishi lakini ametengana na Mungu kwa dhambi zake mwenyewe. Kwa lugha nyingine, kutengwa na Mungu kutokana na dhambi zilizotendwa. Biblia inasema wakati fulani Mungu anageuza kisogo, anakuwa hataki kumsikia mtu. Kwa nini hataki kumsikia mtu? Mtu huyo maana yake amekufa kiroho, ametenda dhambi, hajatengeneza, hana patano. Tukumbuke kuwa Mungu ni mtakatifu na anasema iweni watakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliyekufa kiroho hawezi kusikilizwa na Mungu, hawezi kusema na Mungu mpaka haombe rehema, ndipo anapata kibali, anasamehewa. Sasa akishuka na kupondeka na kunyenyekea na kuomba kibali kwa Mungu, Mungu ana uwezo wa kumsamehe. Na huyu mtu katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema unalo jina la kuwa hai na kumbe umekufa. Sasa mtu tayari anafahamika, anajulikana, anaonekana hapa na pale, lakini kwa Mungu haonekani. Huyo mtu tunamuita amekufa kiroho. Mwingine anaweza kawa anaenda mpaka kanisani, mwingine anaweza kawa na hudumu kwa njia mbalimbali, anaweza kawa mwimbaji, anaweza kawa ni mhubiri, lakini hana mawasiliano na Mungu, hana connection na Mungu, amekufa kiroho. Kwa hiyo kuna kufanya kazi ya Mungu, kuna kufanya kazi na Mungu. Mtu ambaye yupo hai kiroho, mara nyingi huyo tunasema anafanya kazi na Mungu. Namba tatu, kifo cha umilele au kutengwa na Mungu milele. Kifo cha umilele ni aina ya kifo. Mtu anakufa kifo kile cha kimwili nilichotaja mara ya kwanza, anakufa kifo kile, na kifo hicho anakuwa amefia dhambini kabla ya kutubu, au wakati amekosana na Mungu, hajatengeneza na Mungu, akafa. Baada ya kufa, Biblia inasema ni hukumu, hana nafasi nyingine ya kutubu. Kuna watu wanaombeaga marehemu kwamba tumuombee apatane na Mungu. Haiwezekani. Mtu kama alishafia dhambini, alitengana na Mungu, hana nafasi tena. Na ndio maana nasema wakati uliokubalika ni sasa. Mtu akiwa mzima ndipo anaweza akatoa maamuzi, hatima ya maisha yake. Mungu akubariki. Kwa leo panatosha. Wako Mchungaji Michael Zablon Mwenezua wa kanisa la TAG Upatanisho lililopo mamlaka mji mdogo Mbarizi Nsarara.